E bwana, mambo vipi mtazamaji wa D World of Entertainment? Karibu tena katika chaneli yako pendwa ambayo tunakusogezea mambo mbalimbali ya kiburudani ambayo yanakuwa yanatukia ndani lakini bila kusahau nje ya Tanzania. Na kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe, kucomment, kulike na kushare kuhusiana na video zetu ambazo tunakuwa tunakusogezea. Sasa moja kwa moja ni kupeleke kwenye ishu ya Mwijaku. Mwijaku bwana ameweza kujibu sababu kubwa ambayo inamfanya Master J kuweza kumwongelea vibaya Alikiba kila mara na kila dakika na kila wakati. Sasa nikurejeshe nyuma kidogo hapo way back. Master J aliweza kuhojiwa na Vido Vidox ambaye ni anafanya kazi kwa Millard Ayo. Alihojiwa kuhusiana na issue ya kwamba Tanzania tunakosa watu ambao wanaweza kuperform live kwenye stage, na Master J akajibu akasema kwamba Tanzania hakuna mtu ambaye anaweza kuperform live kwenye stage, hata Alikiba mwenyewe ni mtu tu wa kubana pua ambaye anaweza akafananishwa na waimbaji kutokea huko India. Sasa hiyo issue ikawa imemuumiza kidesign fulani Alikiba. Kama tunavyojua bwana, Alikiba sio mtu wa kuweza kujibizana na watu, sio mtu wa kuongea. Sasa mpaka inafikia stage Alikiba anaongea, ujue basi hicho kitu kimemkwaza. Sasa Alikiba juzi kati katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuja na kuandika ni design fulani kama barua au tuseme kama ni yani aliandika kama ni barua hivi, maana ilikuwa ni ndefu of course. Akaandika pale kuhusiana, alimdirect moja kwa moja Master J, akamwambia Master J ana dalili zote za upinde, maana anakuwa anaongea vitu ambavyo havielewi, hajiheshimu yeye mwenyewe binafsi kuhusiana na vitu ambavyo anakuwa anaviongea. Sasa Mwijaku amekuja ametoa sababu kubwa ambayo inamfanya Master J kuweza kumwongelea vibaya Alikiba. Na nukuu maneno ya Mwijaku. Mwijaku amesema kwamba Master J aliweza kwenda Crown Media kuomba kazi ya kuwa sound technician, na Alikiba akamjibu kwamba watu wanatosha, au tuseme wafanyakazi alionao Alikiba pale Crown Media wanajitosheleza kuweza kufanya kazi hiyo. Sasa Mwijaku amesema kwamba hiyo ni sababu ambayo inaweza kumsababisha Master J kuweza kumwongelea vibaya, kumfanyia vibaya Alikiba kwenye mitandao ya kijamii na mara popote ambapo anakuwa anakwenda. Ni design fulani kama hajiheshimu, ndio jinsi ambavyo amejaribu kuzungumzia Mwijaku. Sasa
Kila binadamu ana nyama na kila binadamu Mungu amempa moyo wa kustahimili, lakini amempa moyo wa kuumia. Kwa hiyo tusimfanye Alikiba kama yeye sio binadamu. Ni binadamu anaumia, na kuna muda anatakiwa atapike nyongo. Imekuwa too much sasa. Wewe umeshaona hauoni uwezo wa mtu fulani, basi fanya yako. Sio lazima umconsider kila siku yeye. Fanya yako, wewe ni mtu mzima, umejitengenezea heshima. Kwa nini kila saa unamzungumzia huyu mtu, tena umzungumzie kwa mafanikio yake? Juzi kuna kipindi tulimuita kwenye interview hapa, aliufiata. Akija kwenye interview anaufiata, hongera. Hongera bwana Alikiba. Leo unakaa pembeni unamsonesha kisa tu umeomba riziki amekunywa, kwa sababu aliomba kuwa producer hapa. Wanasema sound engineering. Hali akamwambia mimi nina watu kutoka Kenya, kunyimwa sound engineering imekuwa shida sasa. Kidogo anamsema, kidogo anamsema. Nimwambie kazi hazifanywi hivyo, usifikirie ukimdhalilisha au ukimsema vibaya Alikiba atakupa kazi. Mimi nilishamwambia Ali, usimwajiri hapa. Huyo master mwache aendelee kuwa producer wa muziki. Lakini hapa sound engineering haiwezi. Tunaye kijana mdogo anaitwa Nasha, anajua kazi kuliko yeye. Kwa hiyo kunyimwa ajira tena imekuwa shida. Kwa hiyo sasa kila sehemu anaanza kumwongea Ali vibaya, kila sehemu anamuongezea Ali vibaya, kila sehemu anamuongezea Ali vibaya. Katapika nyongo. Na kweli athibitishe kama aliyosema Ali sio ya kweli kuhusu upinde.
Sasa kwa upande wako wewe, maoni yako, comment yako, unahisi sababu ya Mwijaku aliyoiongea ipo sahihi au ni design fulani kazingua? Drop your comment.